Habari habari ndugu watazamaji wa Mulap Farm, karibuni shambani. Mimi ni Dennis, director wa Mulap Farm, na we kama ni mgeni karibu sana, please subscribe channel yetu, na kama wewe ni mwanafamilia mwenzetu kuanzia mwanzo tuko pamoja mpaka sasa hivi, na umeweza kujiunga hapo katikati, tunashukuru sana kwa kusubscribe, kwa kutufollow, kwa kutufuatilia na kuweza kulike video zetu, kuweza kushare video zetu. Na leo tuko shambani Mulap Farm na tupo katika project mpya kama unavyoiona, ni project mpya kabisa. Na leo tuzungumzie ujenzi wa hichi tunachokifanya. Na tunachokifanya kitu gani? Hili ni jengo ambalo tunasema tunafuga wadudu jamii ya funza, lakini sio funza wale ambao tunawafahamu, lakini ni funza ambao wameboreshwa, ambao wako improved na wako certified, wamehalalishwa kitaifa, kwenye maabara za kitaifa wamepitishwa, ambao wanasema hawana madhara kwa kulisha wanyama wetu kama ni kuku, nguruwe, bata. Na niko na mtaalamu kama nakumbuka video nyingine, anaitwa Bwana Blessed. So Blessed, karibu sana. Huyu ni fundi wetu wa shambani kama unavyomuona. Unaweza kugeuka waone logo, hii logo yetu ya shambani ya Mulap Farm. So huyu ni mmoja wa kijana ambaye anashughulika na mambo ya ujenzi shambani kwetu. Kwa hiyo yuko maalum kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi wote shambani anashughulika. So karibu Bwana Blessed, salimia familia yetu ya YouTube na mwambie jina lako. Huyu anaitwa Bwana Vincent. Naona mimi naangalia kwa jicho hilo. Anaitwa Bwana Vincent. Yeah, Bwana Vincent mtu wa Iringa huyu. Mtanzania halisi. Yes, yes.
Au sio bwana?
So karibu bwana mtaalamu. Endelea. Sasa hivi namwachia mtaalamu yeye tueleze hiki ni nini, kinachofanyika kitu gani, na kuna maswali mengine nitamuuliza mawili matatu, tutaendelea.
Sasa karibuni sana shambani kwetu Mulap Farm.
Yes. Yes.
Kwa majina kama alivyotambulisha director, naitwa Mr. Blaise Show, mtaalamu wa masuala ya mazingira.
Yes. Ndio.
Tuko hapa shambani kwa lengo kuu la kutengeneza kitu ambacho ungekuja waonyeshe kwenye kamera.
Ndio. Yeah. Unaweza kusogea kwa mfuata ili waone.
Inaitwa kitaalamu tunalecture ni chambers ambazo tunatumia kwenye kuchakata taka kwa madhumuni ya kuzalisha wadudu ambao ni jamii ya fungus na jamii ya nyungunyungu, ambao wao pia au kitaalamu zaidi husaidia kwenye malisho ya wanyama, ndege wafugao, mfano kama nguruwe, bata, kuku. Sababu gani? Inapendwa sana na watu wengi na wakulima wengi. Hii ni teknolojia mpya sasa hivi na ina faida kubwa sana. Kabla sijaenda kwenye faida kwanza, ningependa kwanza wajue inakuwaga vipi.
Okay. Yeah. Okay. Jinsi inavyojengwa, inavyoandaliwa.
Jengo structure yake iko vipi?
Kwa hiyo kwa mtu ambaye afahamu, kuna watu ambao wanafuatia mitandao sana, wanafahamu.
Ndio.
Ukiangalia nchi za jirani, Kenya, Uganda, wao wanasema kwa Kiingereza maggot.
Ndio. Ndio. Yes, yes, yes.
Maggot kwa Kiingereza.
Yes.
Kwa hiyo hata yes, ukiangalia kwenye channel nyingine za YouTube utaona maggot, farming maggot.
Yes, yes. Yes. Yes.
So utaona ndio hicho ninachozungumzia. Kwa hiyo huu ni utaalamu ambao Tanzania mpya kwa Tanzania, na wao wamegundua system huu, mfumo huu.
Yeah.
Kwa hiyo anaelezea mfumo huu ambao sisi tumeweza kuimplement shambani kwetu. So naweza kuendelea.
Nitaelezea simple sana ili tuweze kuelewana, kwa hata kwa mtu yule ambaye mkulima wa kawaida kabisa anaweza kalifanya hivi akiwa na shamba lake, akiwa na space yake.
Yes. Okay. Ndio.
Ndio maana kama unavyoona hapa haja take space kubwa sana, ni almost 4 meters
Space ndogo sana. Okay. 4 meter kwa urefu.
kutoka pale mpaka hapa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mkulima wote mwenye shamba lake anaweza akafanya hivyo, na gharama kubwa ambayo utakuwa unaingia wewe ni labda ni ya sio kubwa sana, ni ya ujenzi, sababu material mengi ambayo ni zile taka zako ambazo kila siku unazokusanya
Ndio. Kwa kabla tujafika kwenye taka, sababu nataka waelewe vizuri.
step kwa step.
Kwa hiyo katika ujenzi, kitu gani ambacho unaweza kumshauri anatakiwa awe nacho ili aweze kujenga hii structure, mfumo huu ambao tunaujenga?
Ndio. Na cha kwanza lazima uwe na ardhi.
Ndio.
Hiyo ardhi lazima itategemea wewe unataka chimba ngapi. Mfano kwa hapa sisi tuna bins tatu. 1, 2, 3.
Kwa hiyo ni anavyotaka yeye.
Wewe unaweza unavyodecide wewe unaweza kuwa na 4, 5, 6, ukaamua uwe na 2.
Okay. Okay.
Nashauriwa uwe minimum kiwango cha chini uwe nazo ni beam 2.
Kiwango cha chini. Okay, sawa.
Kwa ajili ya masuala ya rotation.
Okay. Katika uzalishaji hapo tunaingia katika mambo ya uzalishaji.
Katika uzalishaji.
Kwa katika ujenzi unahitaji Ardhi tu, matofali, simenti,
Ardhi, matofali, saruji, simenti, mchanga, koto na fundi.
mchanga na fundi. Si ndio?
Ndio.
Sawa. Na tutaweka juu bati.
Na bati pamoja na mbao na
Kwa hiyo hii hapa palipo ni tunazungumzia bati kwa ajili ya kufungua.
kwa ajili ya endapo hali ya hewa inapobadilika, mfano mvua inanyesha kubwa, lazima ufunike.
Okay.
Jua linakuwa kali sana, lazima ufunike sometimes.
Okay. Sawa. Sasa mimi nina swali. Kwa sababu mtu anaangalia anasema kwa nini pawe na vyumba viwili kama ulivyosema, au vyumba vitatu au vyumba vinne? Kitu gani ambacho kinatumika ndani ya vyumba? Yaani kwa nini pawe na vyumba?
Swali lako ni
Kuzalisha au wadudu ambao magoti kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili umesema ni kama jamii ya funza au minyoo au nini, si ndio?
Magot. Ndio. Jamii ya
Lakini wako improved na wako certified kwamba wanafaa bila kuwa na sumu kwa wanyama.
wako improve. Yes. So yes, absolutely.
Okay, sawa.
So kwamba ni hao ambao unaona
Hebu waingize hapo ueleze sasa.
ungekuja cameraman waone kabisa huyo mfumo unaomaanisha.
Sogea tuko karibu. Huko ndani.
Hizi ndio tunapoongelea chambers au bins, namaanisha hizi.
Aha, hivi ndio vyumba vya uzalishaji sasa.
Kwa lugha nyepesi, kwa kitaalamu nasema bins au chamber, lakini kwa lugha ya kawaida kwa Mtanzania kawaida anaweza kuelewa ndio vyumba vyenyewe vya uzalishaji
Aha. Na kwa nini umeweka slope huku?
vya kuchakata takataka zetu.
Naona kuna nafasi, alafu kule naona pamekaa kama slope fulani ya level ya kutoa maji. Ni kitu gani hapo kinachofanyika?
Swali lako ni zuri sana. Kule ndo zinakaga taka zetu.
Kule mwisho taka ndio zinapokaa eh?
Ndio.
Okay.
Na
Takataka unamaanisha nini sorry?
sio waste product, kwa mfano manyanya nyanya unayatupa nyumbani, unakuwa ni yako sokoni, yako nyumbani, mauchafu, mapumba mapumba, imradi
Waste product. Ambayo yako sokoni, wako nyumbani, wapi, uchafu wote ule. Kwa kumbe huu mradi unasaidia kusafisha mazingira pia.
unatunza mazingira, ni faida yake.
Ah, basi tutafika huko.
Sababu lengo
Tuanze kwanza hapa. Kuna mambo ni mengi basi.
kuu ni mazingira.
Tuanze kwanza hapa. Wewe ni mazingira. Kwa cha kwanza kule panahifadhi uchafu na uchafu ndio chakula cha hao wadudu ambao tunazalisha.
Uchafu. Yes.
Perfect. Na wakishazalishwa pale wadudu, hapa inatumika kufanya nini? No, kama kuna mkilima sijui hichi.
Kwa nini tumeweka hii slope? Hii umeweka mteremko, au dudu wetu nature yake hawezi kupanda kwenye vertical, yani hawezi kupanda hivi vertical.
Ah, hawezi kupanda kwa okay.
Kwa hiyo lazima uweke hivi slope, mlalo hivi kupanda vizuri.
Mlalo fulani hivi uweze kupanda vizuri.
Na tumeweka hizi rough surface hizi hapa ili hata wakiwa wanapanda waweze kujishikiza.
Kama ndio mkachora chora hivi ili uweze kupanda upande vizuri.
Tukiweka smooth hivi na hapa tabu anateleza, wanashuka tena chini.
Okay. Na hapa chini kuna nafasi hapa.
Sasa wakipanda huku ndio hii ndio inakuwa ni harvesting bin, kwenye harvesting bin.
Kwa wanapanda wanakuja hapa ndio tunawavuna. Kwa watadumbukia wenyewe humu ndani.
Yes.
Umeona akili ya jamaa?
Hamna, yani hawezi kurudi tena huku. Kwa sababu ya level slope.
Okay.
Yes.
Sawa.
Hawezi kurudi huko.
Aha.
Kwa hiyo
So nadhani chumba mshakiona. Kwa hivyo ambavyo vingine nitakuwa namuuliza ni kwa ajili ya tuweze kupata mwanga mzuri.
umezungumzia
Kwa tuko tayari tumezungumzia kuna sehemu ya kupanda tumeiona, afu pia sehemu ya kudondokea ya kuvuna.
ndio. Ndio. Yes.
Ndio mfumo wa ndani ya chumba. Sawa?
Yes.
Kwa sasa tunazungumzia, umesema faida ya ili moja hapo ni nini?
Faida kuu kwenye faida kuu kwanza ni mazingira.
Kwenye jamii kitu gani kwenye jamii ni mazingira.
Mazingira yetu unajua.
Kwa nyumbani, sokoni, kwenye sehemu ya migahawa, mabaki baki yote yale ni chakula cha hawa wadudu wanaozalisha.
Yes. Popote unavyojua inasaidia kutunza mazingira.
Jamii ya funza hiyo. Okay.
Sababu unajua pollution inapokuwa. Sema wote mazingira yanapokuwa mabovu, hakuna shughuli yote ya kazi inaweza kufanyika, utendaji wa kuzalisha hata uchumi.
Wow.
Kwa sababu kuna maambukizi ya magonjwa ya mfano basi kipindupindu. Lakini sasa tukiweza kuchukua zile taka tukazichakata, faida pia tunapata inapunguzia kama yeye mkulima au mfugaji gharama ya malisho.
Okay. Inapunguza gharama ya malisho.
Yes.
Kivipi sasa?
Sasa product ambayo tutazalishwa au maggot tunatumika kufanyaje? Kwenye kwenda kuwahudumia mifugo yako.
Kwa ukishazalisha hao maggot unapeleka wanakula mifugo.
Yes. Kuhudumia. Kwa sasa kama kuna bajeti fulani kidogo utaitoa kwenye
Ah, kwa inapunguza kama nina pumba nimechanganya na mashudu niwape kuku, napunguza kidogo.
yes. Kwa siku labda ulikuwa unatumia pumba kidogo itapungua kwa maggot.
Aha. Kwa kuna muda nitawapa hichi.
Sababu hawa maggot wenyewe wana kitaalamu wana contain high ratio of protein.
Aha.
Wana protini kubwa sana.
Kwa hiyo ni faida kwa wafugaji.
Faida kubwa sana.
Mfugaji wa kuku, nguruwe.
Ushuhuda mkubwa sana. Ukimpa kuku anaongeza ule uwezo wake wa kutaga, size yake.
Hadi kuku kitaga wanatumia hii.
Kuku yes wanataga zaidi na boost, sababu unapokuwa protein
Na wanaweza kutaga zaidi. Kwa nini mradi hatusikizi wafugaji au mbona
bado hujakuwa bado ni awareness.
hujakuwa bado taarifa haijaenda kwa watu wengi.
Nasema awareness. Kama hivi tunaweza kuwasaidia.
Tunakuwa moja wa kwanza ambao tunapeleka taarifa Kwa watu. Umeona umuhimu wa Mulap Farm, tunaletea vitu ambavyo ni vya muhimu sana sana katika ufugaji wetu.
Bado.
So naomba usubscribe, naomba ulike channel, naomba ushare channel. Hii taarifa ifikie watu wengi sana. Kwa wale ambao watamani kuanza, wanaweza kuanza, wanajua namna gani ya kupunguza gharama katika mradi wanaoanzisha. Kumbuka chakula ni 60% au 70% ya miradi mingi sana, especially ya nguruwe yote ambao unahisi wewe. Kwa hiyo umesema kwa mfugaji inapunguza gharama.
Gharama malisho.
Naona hadi ameamua kuna nini? Unaona Vincent ameamua kutofanya kazi, imekuwa nzuri kwake, anajifunza na yeye. Yaani amejifunza, kwa ni kitu kizuri sana. Sasa yes. Kwa tumeelewa kuanzia hapo.
Ni darasa huru, darasa la bure ambao unapata sasa.
La bure, lakini sio bure. Nyie kama wataalamu najili sio darasa bure. Sasa mimi sio sijapata bure ile jengo, sio? Kwa kupata wewe sijapata bure.
Kwa elimu na unawapa. Nadhani kwa kusubscribe tu YouTube channel na kuona ni maarifa ya bure.
Ah, elimu ni bure. Jamani, subscribe, share, waambie watu ufugaji wa magoti tunao mkoa wa Pwani, shamba la Mulap Farm, tupo Kibaha. Sawa jamani, kijiji cha Mkarambati.
Sure.
Tarehe 9 mwezi wa 12 tunarudia tena jamani. Yote haya ni maandalizi katika shughuli yetu tunaiandaa tarehe 9 mwezi wa 12, watu kuja shambani tuwafundishe kwa vitendo. Miradi kama hii muione, muichukue, muipeleke kwenye mashamba yenu, mpunguze gharama ya ufugaji, watu tupate hela, au sio?
Nawasaidia.
So mtaalamu, unaweza ukashauri vipi watazamaji wangu ambao wanaangalia na hawafahamu hivi vitu, na pia we kama kijana pia na mfugaji au mfugaji ambao ushafuga au unatamani kufuga pia, unafuga pia, unafuga kuku kwa
Anafuga. Nafuga kuku layers ya. Wananisaidia sana na ushuhuda huo, nakupa mayai hapo.
aha kabisa, sikujua mimi hiyo John. Bless bless, unabidi unipe kuku.
Mayai au kuku?
Kuku.
Kuku wa nini sasa mimi nikupe mayai? Kuku zinakupa sasa, nitakupa mali. Nikupe mashine.
Bwana, nataka wakija watu wangu wale kuku hapa.
Wapo wa kuchinja, lakini kuku wale wa mayai wale wanabidi watage.
Nataka kuchinja waje kula watu tarehe 9 mwezi wa 12.
Wa kuchinja utapata. Wa kienyeji utapata. Wa kienyeji utapata. Lakini wale
Jamani, bless you.
nimewaahidi.
Natupa kuku wa kula tarehe 9 mwezi wa 12.
Wa kienyeji mtapata.
Jisajili, kumbuka kujisajili. Namba
Lakini kabla hujaendelea, nachojaribu kuwasihi watu kitu kimoja.
ndio. Yeah.
Unajua sasa hivi teknolojia imebadilika sana.
Ndio.
Watu wa updated.
Ndio.
Kuna tekniki nyingi sana za ufugaji hata kwenye kilimo.
Ndio.
Tusifuge kama miaka 70, 60.
Yeah.
Watu watafute maarifa.
Yeah.
Na maarifa huwezi kuyafuata, hayakufuati. Unayatafuta.
Unatafuta.
Lazima ufanye acquisition, uyaacquire. Aje for free, yani umekaa hapo hapo ulipo, utalima sana, utalima utashangaa unapata faida ndogo kawaida. Ndio maana kama hivyo mtu anaandaa seminar, shamba darasa kwa ajili ya watu wapate maarifa, wapate ile awareness, wapate kujua.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Uwe updated.
Wow.
Yaani kama mfano kila siku unavyozidi kwenda ni mambo yanazidi kubadilika. Vitu kama hivi watu wengi hawajui kwa sababu wana maarifa.
Yeah. Kabisa.
Unapopata platform kama hii, mtu anakupa maarifa kama huyu sio mjinga. Yaani kufanya jambo kama hili yeye Yesu yani kamba na akili.
Yeah.
Ni vitu ambavyo viko tayari proved kwamba vinalipa.
Yeah. Katika maabara yetu ya kitaifa. Si ndio?
Hadi maabara ya taifa imethibitisha kwamba hawana madhara.
Kwa hizi ni proved.
Hawana madhara. Sio usanii.
Maabara ya Kitanzania ziko proved hii chakula tunaitengeneza.
Sio usanii. Sio usanii kabisa. Kwa hiyo sasa wewe kazi kwako, aidha ukubali utafuta maarifa au uendelee na mfumo wako huo wa kufuga kikalekale, yani kufuga ki old school, kiloko, yani kizamani.
Yeah. Yeah. Gharama ni nyingi, ya juu sana.
Unafuga miaka 70s kama miaka 60s, wakati huko mwaka century nyingine miaka 2023 sasa hivi.
Haiwezekani. Kipindi cha baba zetu na babu zetu hatuwezi na sisi tukafanya hivyo hivyo.
Lazima update. Sasa hivi yani Tanzania tunajua tumechelewa bado.
Unajua eh? Tuko nyuma, mimi najua.
Lakini bado we still running with the time, lakini
Yes, sababu muda tunao sasa hivi tutumie, si ndio? Tu catch up.
to catch up.
Tu catch up. Sababu wenzetu wanatuzidi bana, Kenya ametuzidi, Uganda ametuzidi.
Kenya wako mbali, Uganda wako mbali, South Africa ndo kabisa.
Wako mbali kabisa. Sisi Afrika jamani, Tanzania tuna ardhi kubwa sana.
Na mbegu za hata.
Na huyu uliniambia jamani, kumbe hawa wadudu bwana unaweza ukauza bwana kwa kilo.
Yes.
Nilikuwa sijui.
Umeona? Hasa kama unaweza kufanya production kubwa, ukaweza kukizi wale kukizi wanyama wako, mifugo yako. Bwana, sasa hivi demand ya wanyama wangu hii inawatosha kwa siku, wanakula kilo 10, kilo 5, kilo ngapi. Unaweza wale excess unawapata, unaweza ukauza.
Aha, na wananunuliwa.
Wananunuliwa. Mimi kama una hata mtu wa kumuuzia, mimi nitakupa.
Jamani, mwambie mtu jamani, jamani, jamani.
Hata mimi nanunua.
Jamani, naombeni sana kwa wanaofuga kuku, Mnachokisikia hii ni habari njema sana.
Kama huna mtu wa kumuuzia, mimi nitakuonyesha.
Mimi nishafuga broiler brother.
Watu wengi.
Nimezaliwa katika familia, baba nangu na mamangu walinisomeshaga mimi kwa kutumia kuku wa broiler.
Sisi wote, yani hata mimi mwenyewe nakwambia.
Kwa naelewa haso ya chakula kuwalisha wanyama especially kuku.
Kutoa wakulima wafugaji.
Jamani, naomba waambie wafugaji wanaofuga kuku waiangalie hii video, share hii video, naomba like the video. Tunavyo like the video tunasababisha watu wengi waweze kuiona hii video kwa wingi kwa muda mmoja. Na Tanzania jamani, tunahitaji taarifa kama hizi tunazozitoa. Ni taarifa muhimu sana, zifike kwa watu wengi. Watu waje shambani, wajifunze kwa vitendo. Maswali yote ya measurement, maswali yote ya mtu wa kujenga, wote shambani tunao. Kwa hiyo wewe unachotakiwa uje shambani ujifunze. Fundi yupo kama nishakuonesha.
Technical issues zote.
Technical issue yupo, mtaalamu atakuwepo hiyo siku tarehe 9 mwezi wa 12. Kuna mtaalamu mwingine tena ambaye basi ni bosi wake atakuwepo kuja kuelezea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni full package.
Full package.
So jamani, tunashukuru sana, muda zidi umekuwa mwingi sana na muwe na wakati mzuri. Endelea kusubscribe, endelea kulike Mulap Farm. See you, kazi njema jamani.
Thank you.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bye bye bye.